Haumkuti katika magenge ya kahawa, haumkuti katika vijiwe mbalimbali sijui vya mipira, haumkuti katika ulevi, haumkuti katika mahala ambapo unaweza ukamtuhumu. Waqal, na yeye akawa anasema ya zani, ya zani, ewe mzinifu, ewe mzinifu mwanamume, ewe mzinifu mwanamke, au anta zanin, au ukamwambia kwamba wewe ni mzinifu, au anta luti, au ukamwambia kuwa wewe ni mtu ambaye unayefanya vitendo vya kaumu Lut. Na vitendo vya kaumu Lut ni vitendo ambavyo vimekeuka vitendo 10 na sio ile tu ya kumwingilia mtu katika sehemu ya haja kubwa, sio hiyo tu. Kuna matendo zaidi ya 10 na ukamwambia Muislamu mwenzako kwamba wewe unatenda vitendo vya kaumu Lut, na hali ya kuwa maskini ya Mungu hafanyi kabisa, hatendi kabisa. Ni dhambi mbaya sana hiyo. Au ma ashbah, au ukamwambia vitendo ambavyo vinavyofanana fanana na vitendo vya liwat. Sasa ukimwambia hivyo, ukamtusi hivyo, basi imma an yatia bi arba'ati shuhada, akitaka yeye atakasike, awe ni mtu ambaye aliyotakasika kwa hayo ambayo matusi aliyomtukana mtu, basi kwanza yeye alete mashahidi wanne watakaothibitisha, watakaoshuhudia dhahire ala zina sarihan, kwa ule uzinifu anaofanya huyu ambao aliyemtupia wazi wazi, basi ashuhudie juu ya uzinifu wazi wazi unafanyika. Wale mashahidi wale washuhudie. Wa ila, na kama hakuleta mashahidi hao wanne, fa inna hadha alqadhif, kwa hakika bila shaka huyu ambaye mwenye kutukana matusi ya zina, yuaqabu bithalathi uqubat, ataadhibiwa kwa adhaba aina tatu. Wewe mwanamke unamtusi mume wako, au wewe mume unamtusi mke wako, au wewe mwanamume unakwenda kuwatusi wakina mama, habari ya matusi mabaya ya zina, au nyinyi wanawake mnakwenda mnawatusi wakina baba matusi mabaya ya zina. Yule shekhe bana, yule bana, yule kwa wakina mama yule ni hatari sana, ana habari nno.
Upongoji anao wanawake wawili, mahawara wawili anao, na mimi ninawajua, na huwa anakuja akifika maeneo ya Upongoji pale, basi kanzu yake anaikunja, kofia anaikunja, anakuwa mkavu mkavu hivi hivi. Siku moja nilimpiga hata picha, nayo mimi picha, anakwenda kwa binti Omari pale, yule ndiyo hawara yake. Lakini si hivyo, Tabora vile vile ana hawara. Shehe letu bwana lile kwa wakina mama, acha hatari kubwa. Je, unamtukana shehe huyo, unamvunjia heshima shehe huyo, umeshawahi kumkuta yeye anatenda tendo hilo na ukawa wewe na mashahidi wanne walioshuhudia tendo hilo likifanyika? Au wewe baba, wewe unayetukana wake za watu, watoto za mabinti za watu, kwamba wale ni wazinifu, hawapitishi chambo, umeshawakuta hata siku moja? Na ukiwa na mashahidi wanne, kalamu iko juu ya kidao cha wino. Sasa mtu wa namna hii mkimfanya kuwa ni shahidi katika jambo lolote la Kiislamu, ushahidi ule haukubaliki. Na kama itakuwa ni ndoa, ndoa ile ni batili, imebatilika kwa sababu moja katika nguzo zake haijakamilika. Ndiyo tukasema kuwa kwa mujibu wa sheria, mume ili awe mume na ndoa yake iswihi, kule anakotaka kuoa ni sharti awe na masharti sita. Mambo sita haya awe nayo mume. Akiwa nayo mambo haya sita, basi ndoa itasihi. Na mke kama mke, ili kule kuolewa kwake kusihi na kukubalike, basi ana masharti na yeye sita. Lakini si hivyo tu, walii wa ndoa ana masharti 8 au masharti 9, ili ule uwalii wake ule usihi ya kuwa yeye anaweza akaozesha na ndoa ikasihi, ana masharti 8 au 9. Moja katika masharti hayo ili uwalii wake usihi, asiwe na tabia ya kuwatusi wake za watu, wa kuwatusi mabinti wa Kiislamu, wanawake wa Kiislamu, anawatusi kwa kuwazingishia habari ya zina na hali ya kuwa wao hawajafanya zina hata siku moja. Awe mwadilifu, ya pili. Asiwe fasiki, ya tatu. Sasa wali kama wali ana masharti 8 au masharti 9. Lakini shahidi kama shahidi 11, ili ushahidi ule ukubalike na usihi, ana masharti 11.
Lakini katika nguzo ya tano ni al-ijazatu, ni sighatun lilijazati walqabuli, ambayo na yenyewe ina masharti yake. Kwa hiyo jumla, ili ndoa na hutuba yake visihi vitu hivi, basi kuna masharti 40. Kwa hiyo sisi hatuko kwenye ndoa, mimi nidokezea tu hilo. Rejeeni kwa mashehe zetu, rejeeni kwa walimu wetu, rejeeni kwa maimamu wetu, watakuambieni masharti hayo yametajwa dhahiri. Kwa hiyo kama hakuleta ushahidi huyo ambaye mwenye kutukana wenzake kuwa ni wazinifu, kuwa ni hivi, kama hakuleta ushahidi mtu huyu ataadhibiwa thalatha uqubatin, adhaba tatu. Al-uqubatu al-ula, adhaba ya mwanzo kwanza, an yujlada 80 jalda, apigwe bakora 80. Hiyo ndiyo adhaba ya kwanza. Wewe ndugu yangu Muislamu unayemtukana ndugu yako huyo wa Kiislamu kwamba ni mzinifu, ukiwa ni mwanamume au ukiwa ni mwanamke, maadamu dhambi hii unayo, unajifanya we ndiyo ambaye mcha Mungu mno, lakini mbona kuwazungishia watu ucha Mungu huu umekushinda kuwazingishia watu habari ya zina.